Wakati wanafunzi wa kidato cha sita wakiwa katika maandalizi ya mwisho mwisho kufanya mtihani wa kuhitimu masomo yao Mei 2 mwaka huu, walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Jokate Mwegelo iliyopo Kisarawe Pwani wamesema wamejiandaa vyema kuhakikisha shule yao inapata ufaulu mkubwa kwa wanafunzi wote watakaofanya mtihani huo ili kutimiza azma ya uanzishwaji wa shule hiyo ilikuwa na lengo la kutokomeza zero ilani Kisarawe. Akizungumza ofisini kwake, mkuu wa sekondari ya wasichana Jokate Mwegelo Bi Mariam Mpunga amesema kutokana na maandalizi mazuri yaliyofanywa ukilinganisha na mitihani ya majaribio shuleni hapo, majaribio yaliyofanywa kwa kushirikiana na shule marafiki na hata ile mitihani ya kujipima kiwilaya, kimkoa na kitaifa maarufu kama mock, inatoa taswira kwamba wanafunzi wake watakwenda kufanya maajabu katika mtihani wao wa mwisho.
Wanafunzi hao tumewapa walimu. Wale walimu wa form 6 tumegawana walimu kwenye makundi. Na ile makundi tumeweka kimazoezi zaidi. Kufanya mazoezi mbalimbali na zile changamoto ambazo wao zinapokea, basi walimu wanaweza kuwasovia yale matatizo kama familia. Kwa hiyo tumejikuta tunaweza kufanya maswali mengi kwa sababu kwenye kikundi tunaweza tukajikuta tunaweza kupata changamoto zote ambazo zinawakabili wale watoto, na hii ndio mimi siri ambayo naamini tunaenda kuenda kufanya vizuri, kwa sababu hata tukiangalia matokeo ya moko practical tumefanya vizuri sana, lakini tunaamini tunaenda kuimarika kwa sababu tumekwisha fanya mazoezi mengi sana.
Ni mahafali yetu ya kwanza kwa mwaka 2023 kwa kidato cha sita. Tunawatoa form 6 wa kwanza walioanza 2021 na sasa hivi ni 2023. Hawa wapo kwenye michepuo miwili, CBG na PCB, ambao tunawategemea sana sana katika mafanikio ya kuzalisha Tanzania ya viwanda, watu wapya ambao ni wanaaminika katika masuala mazima ya sayansi. Mategemeo yetu makubwa ni kuzalisha vijana wenye uelewa mkubwa na wenye nguvu ya kuweza kudadafua vitu mbalimbali kitaalamu. Hivyo mategemeo yetu makubwa, tunategemea sana watu waweze kuiona Jokate Mwegelo mbali kwa mawanda mapana sana ya kitaaluma, hususan kwa hao mabinti wa kike ambao uwezo wao ni mkubwa wakiwezeshwa kwenye mambo ya kitaaluma, hususan mambo ya kisayansi, wanaweza kufanya vitu vikubwa vya kimaendeleo.
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wakaeleza kuwa ushirikiano mzuri unaopata kutoka kwa walimu wao, lakini pia ushirikiano kati ya wanafunzi kwa wanafunzi pamoja na mazingira mazuri ya kujisomea yaliyopo shuleni hapo imekuwa ni chachu ya wao kuwa na imani ya kufanya vyema katika mtihani ulio mbele yao.
Tuna matarajio makubwa kwa kuwa ni kweli tunaelewa kwamba ni mtihani wa kwanza kidato cha sita unafanyika katika shule hii na ni kwa mwaka wa kwanza wanaenda kuhitimu wanafunzi hapa. Lakini hatuna hofu kwa sababu mitihani tunayoifanya ya majaribio ndani ya shule ni mingi na matokeo yetu yamekuwa ni positive result. Tunafanya papers kutoka shule ambazo ni kongwe. Kwa hiyo hata kama shule yetu bado ni mpya, lakini tunakuwa na experience ya shule ambazo zimeanza zamani, jinsi wanavyofanya mitihani na jinsi wanavyojibu pia. Kwa sisi kama wanafunzi tumeshajijengea attitude ya kwamba tutasoma kwa juhudi ili kuweza kuwainua mwalimu wetu mkuu Madam Mpunga pamoja na mwanzilishi wetu Jokate Mwegelo pamoja na mkuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo tunasoma kwa bidii sana, tunafanya yale yote ambayo tunaelekezwa na walimu wetu kitaaluma na pia kiafya, ili tuhakikishe kwamba tuko ngangari kiafya muda wote, tujisomee kwa bidii na tuweze kufanya vizuri. Kwa jitihada ambazo tunaziweka sisi na walimu wetu jinsi wanavyotusimamia, tuna uhakika kabisa mwezi wa 5 hatuendi kumwangusha Madam Mariam Mpunga wala mwanzilishi wetu wa shule ambaye ni Jokate Mwegelo. Tutafanya vizuri na kupata matokeo mazuri kiujumla. Tumejiandaa vizuri. Hilo ndio tarajio letu na huo ndio wimbo ambao mwalimu wetu Madam Mpunga kila siku anatuimbia, tuishie kwenye 1 na 2, na sisi kama form 6 malengo yetu yamebase hapo na wote tunapigania 1 na 2.
Well, kwa sababu sisi ni Jokate Mwegelo ya kidato cha sita cha kwanza, hivyo tunapenda sana kuahidi walimu wa hapa kwamba tutaenda kufanya vizuri sana. Tutaenda kufanya vizuri. Shule hii ni shule ya mfano kwa Kisarawe nzima kwa sababu ni shule ambayo tunamtanguliza Mungu sana. Hivyo tunawapa ahadi walimu kwamba tutakwenda kufanya vizuri, matokeo yetu yatakuwa mazuri. Well, tunamshukuru Mungu kwa sababu shule hii ya Jokate Mwegelo ambayo ni pia nimetoa wanafunzi wa kidato cha sita cha kwanza imeweza kupata mwalimu mkuu ambaye ni bora, ni mashuhuri sana, ni mama mwenye nguvu ambaye anaitwa Mariam Mpunga, ambaye mama huyu ameweza kutuwezesha sana sana sisi wanawake ambao ni wanafunzi wa kidato cha sita hapa. Ameweza kutupa ushauri, ametuonya pale ambapo tunapokosea. Hivyo kwa maonyo yake na ushauri wake ndio itakaotuwezesha sisi kufaulu vizuri na kubeba shule hii.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Kisarawe katika mahafali ya kwanza shule ya sekondari Jokate Mwegelo, katibu tawala wilayani Kisarawe Mheshimiwa Mwanana Msumi anatumia fursa hiyo kuwataka wahitimu kutobweteka pindi wanaporejea majumbani na badala yake amewataka kuendelea kujisomea kozi fupi fupi wakati wakisubiri matokeo.
Huko uraiani kuna maisha ya uhuru. Kwa hiyo naomba niwaase uhuru, Mwende mkautumie vizuri, nyinyi bado ni wadogo, mnatakiwa kwenda kupambana ili mfike mbali zaidi. Mnapoelekea huko uraiani, naomba niwaambie huko mnaelekea kwenye teknolojia, mtakiwi kujibweteka. Kuna kompyuta, na imani walimu wote wanajua kompyuta. Kuna kompyuta, hakikisha unajua kompyuta ipasavyo. Mnapoelekea huko kuna teknolojia nyingine kabisa. Kwa hiyo hakikisha unaenda na wakati, hakikisheni mnaenda na nini? Na wakati, mnakuwa mnaendana na teknolojia, mnajua kompyuta, mnakopa na kila kitu ili muweze kufika mbali.
Shule ya sekondari Jokate Mwegelo ilianzishwa mnamo mwaka 2021 ikiwa ni wazo lililoasisiwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo, aliyeshirikisha wadau mbalimbali katika uchangiaji wa ujenzi wa shule hiyo ili kuwasaidia wanafunzi wa kike kutimiza ndoto zao kielimu. Injinia Juma Kirumbi, yeye ni diwani wa kata Kiguta, na hapa anaeleza historia fupi ya shule hiyo.
Shule ya Jokate Mwegelo imetokana na michango ya watu na wahisani tofauti ambao wamechangishana. Lakini wazo kama wazo la Jokate Mwegelo Sekondari lilitokana hapo awali. Kwanza tulikuwa na michango midogo midogo ya wananchi wa kawaida kwenye WhatsApp tukichangishana kwa dhana kwamba tulikuwa na idea ya kusema ondoa zero Kisarawe. Hii idea ya ondoa zero Kisarawe ilikuwa imechukuliwa pamoja na Mheshimiwa DC wa wakati ule, Mheshimiwa Seneda, na hata mwaka 2017 tulifanya tamasha moja kubwa sana pale Chamzige Kisarawe kwa ajili ya michango ya kuweka kambi wa wanafunzi ili kuondoa zero. Na hata hatimaye alipokuja kuteuliwa Mheshimiwa DC Jokate mwaka 2018, naye akalichukua mazima wazo lile la elimu kwa maana ya ondoa zero, na yeye akaliboresha zaidi na badala ya kuliita ondoa zero akaita tokomeza zero. Na kufikia hapo akalienda zaidi mbele zaidi kwamba si tu makambi kwa wanafunzi, basi ipatikane shule moja itakayokuwa ya kisasa itakayoweza kuweka wanafunzi kwa ngazi ya bweni ili waweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hapo ndipo ilipotokea vuguvugu la Mheshimiwa DC Jokate wa wakati ule, na mwaka 2019, mnamo mwezi Machi tarehe 30 2019 akaitisha tamasha kubwa sana pale Mlimani City kuweza kuchangisha wahisani tofauti ili kuweza kuchangisha shule hii. Nashukuru tamasha lile Mlimani City tarehe 30 mwezi wa 3 2019 lilikwenda vizuri na watu wakajitokeza na wahisani wengi wakachangia mali na hali ili kuweza kufanikisha zoezi hili. Na ujenzi ukaanza mara moja na hata kufikia 2020 ujenzi wa awali ukawa umekamilika. 2021 tukawa tumechukua kidato cha kwanza hapa Jokate Mwegelo Secondary School, na baadaye mwezi wa 7 kuchukua kidato cha 5. Na leo hivi tunavyozungumza ndio hawa waliokuwa kidato cha 5 wakati huo wamefika sasa kidato cha 6, tunasherehekea mahafali yao kwa mara ya kwanza.
Shule mpya inahitaji kuongezewa miundombinu ya maji, ya umeme, yani bado vitu havijakaa sawa. Sisi kama Champion Chanzige tumekuwa tukishirikiana nao pale tunapoweza katika utatuzi wa swala la maji. Tuliwasaidia kuweka mfumo wa kuvuna maji ya mvua ambao unaweza kukusanya maji lita 10,000. Lakini pia kwa sababu ya mazingira, hawa mabinti wamekuwa wakienda kuchota maji kule bondeni, na wakati mwingine mida inakuwa sio mizuri na ya wao kwenda kule bondeni. Kwa hiyo tulinunua pampu ambayo itawasaidia wakitumia ile pampu kuleta maji kwenye matenki na maji wakayachota pale pale mabwenini.
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha, tunakusaidia kukuhabarisha.